E bwana, balaa linaendelea pale tulipokuwa tumekomea katika episodi ya kwanza. Ni baada ya kumshuhudia mzee Aren akiwa amembeba bidada na akampeleka kwa uongozi mkubwa sana. Na huu uongozi ulikuwa unamuhusu yule mwanamama ambaye siku ya jana alikuwa anatangaza katika vyombo vya habari akisema kwamba watu wenye uwezo wanapaswa kutengwa na jamii, wakae mbali katika maeneo ya milima. Na kumbe huyu mzee ambaye wakati wote tulikuwa tunamuona kama muuza lambalamba, kumbe huyu mzee bana ni priest, yani kama vile mchungaji fulani hivi. Mchungaji akaanza kusema kwamba miaka 7 iliyoweza kupita huyu mtoto alikuwa ametelekezwa kando kidogo ya kanisa lake, lakini baadaye nilikuja kugundua kwamba ni kama huyu mtoto ana uwezo, na mlipokuwa mkitangaza katika vyombo vya habari nikaona nimlete hapa angalau mumwangalie kama ana uwezo ili muweze kumchukua. Lakini kabidada Chloe kakasema kwamba muongo bana, mimi na baba yangu amenichukua kwa baba yangu. Wewe si ulikuwa muuza ice cream pale nje ya nyumba yetu, umekuja umenidanganya kwa ice cream, umeniambia kwamba unataka unipeleke kwa mama yangu, hapa ndo kwa mama yangu. Kwa kweli padri aliona aibu sana, akaanza kusema si unajua watoto tena bana wanalopoka, wewe mtoto nimekulea mimi, wewe acha kujisahau. Basi katoto kakaanza kukimbia, kakakimbilia katika maeneo ya kupikia pikia chakula, lakini mwamba Aren alikuja kugundua kwamba wakati anamfukuza huyu mtoto kuna mpishi ambaye alikuwa anawarekodi mazungumzo yao yote, ni kama alikuwa anawasikiliza hivi. Lakini ghafla tu kile kikosi ambacho kimekuja na huyu mwanamama wakamshambulia yule mpishi na wakamuua pale pale. Yani kitendo tu cha kusikia haya maneno ni kosa kubwa sana. Sasa kitendo cha kusikia ile miungurumo ya risasi, basi mwamba Aren haraka sana kakamchukua huyu mtoto. Kumbe naye Aren ana uwezo wake wa kuteleport na akawa amempakia bidada katika gari na akawa anakimbia naye. Mzee akiwa kwenye gari akawa analalamika, wewe mtoto umeniharibia kila kitu, mimi nilikuwa nakuandalia msaada wako wewe kwenda kwenye Magic Mountain, alafu sasa hivi unakuja kuniletea mambo gani ya kijinga namna hii? Angalia sasa umeshindwa kabisa kupata nafasi. Lakini huyu mzee anaijua siri ya hiyo Magic Mountain, ni kama kuna siri moja kubwa sana. Kwa nini baba yake mzazi asitake kabisa mtoto wake aelekee huko, ila huyu mzee atake aelekee huko? Huyu mtoto Chloe akaanza kulalamika akisema, babu, naomba unirudishe nyumbani bana, mimi sitaki kuelekea huko na wewe. Na wakati huo huo mzee Aren aliweza kumwona Henry akiwa amesimama kati kati ya barabara. Kabidada Chloe kakashuka na moja kwa moja kakamfuata baba yake, lakini baba yake akataka kuanza kwanza na Aren, akampeleka mbali sana, alafu moja kwa moja akarudi katika nyumba. Lakini bado ka Chloe kalikuwa kanalalamika, kanasema, baba, mimi sihitaji kukaa hapa nyumbani, nataka nikakae kwenye nyumba ambayo ina mwanamke. Wakati kabidada Chloe kanakimbia, mzee wake akafanya maajabu yake, muda ukawa umesimama, akaenda akamkomboa mtoto wake. Na hapa ndio kwa mara ya kwanza kabidada Chloe kakagundua kwamba babake pia ana uwezo. Mzee akasema, nilikuwa nimetengeneza duara kama hili ili kukulinda mwanangu katika miaka yako yote 7 ulikuwepo ndani, lakini sasa hivi umepambana ili uweze kuvuka ukuta huu ambao ulikuwa unakulinda wakati wote. Kumbe bana, kote huko kunakuwa kumeganda, lakini hawa waliopo ndani ya hilo babo ndio pekee ambao wanaweza kusonga mbele. Kwa hiyo jamaa amemkomboa mtoto wake, yule dereva atajikuta anaendesha gari na kama vile mtoto ataona amepotea ghafla. Kiuhalisia Henry anasema kwamba mama yako aliweza kutoweka miezi 2 iliyoweza kupita. Sasa kiuhalisia katika ulimwengu wetu ni kama mamake amepotea miaka 7 iliyoweza kupita, lakini huku katika ulimwengu wao ni miezi 2 tu. Sasa kuna ile familia ya mwanamama mmoja anafahamika kama Nancy na mwingine mume wake anafahamika kama Steve. Akasema kwamba kwa kuwa umetamani kuishi na wazazi, basi ngoja nikupeleke kwa wazazi ambao watakuadopt, ila ufuate sana masharti yangu. Hiyo kumbe mwamba alikuwa ameilipa hii familia kuanza kumlea huyu bidada, kwa hiyo watakuwa wanapokea pesa mingi sana. Sasa Chloe alikuwa anaipenda sana familia ya kina Hopper, kwa hiyo amekuja kuwa adopted katika maeneo haya. Kumbe mwamba akalipa kibunda kirefu sana yeye kuja kuwa mtoto katika familia hii. Sasa Hopper hakuwa ameandaliwa chochote kile kuambiwa kwamba atakwenda kumpokea dada yake leo, lakini Hopper akasema kwamba mimi siwezi nikaishi na mchawi ambaye anatelepoti tu na kuingia ingia katika vyumba vya watu ovyo ovyo. Hapa ndo mzee akawa ameshtuka kwamba kumbe binti yake alikuwa anakuja katika chumba cha Hopper, ndio maana alikuwa anang'ang'ania kutoka nje ya nyumba. Wakati huo wote Chloe alikuwa busy tu anaendelea kula misosi ya hapa, lakini ka Hopper kanasema mimi siwezi nikakaa na mchawi. Moja kwa moja kabidada kakamroga Hopper aanze kusema nampenda Chloe. Kikapigwa kimbola pale. Hapo hapo Hopper akaanza kusema nampenda Chloe. Wazazi wakabaki wanashangaa, sasa hivi tu ulikuwa unalalamika, sasa hivi tu umekubali. Katika sekunde hizo hizo ka Chloe kakakuishia hapo, kakamroga mpaka Nancy ili aanze kuzungumza mazungumzo mazuri tu juu yake. Lakini mwanamama akashtuka kwamba hapa ni kama ufahamu wake umechezwa, akasema sikuhitaji wewe mtoto hapa na babako, tokeni nje. Basi mwamba Henry akamtoa mtoto nje na moja kwa moja akawa anamrudisha nyumbani, lakini alipita sehemu ambapo alimkuta yule mzee Aren na akamnyoshea bunduki fulani hivi, akamwambia wewe mzee, ndakuja nikuue wewe, na kama ndio umemactivate mtoto wangu nguvu zake. Sasa kuna hiki chumba ambacho bidada Chloe huwa anaingizwaga hapa ndani, anamuonaga mama yake, lakini anaamini kwamba mama yake ni mzimu, kumbe mama yake yupo hai kweli. Lakini katika sekunde hizo hizo lilikuja jamaa moja bonge la giant, dude fulani refu sana, likawa linamchukua mama yake na Chloe. Sasa mama yake na Chloe akawa analia sana. Hapa ndo bidada akashtuka kwamba huenda mama yake sio mzimu. Sasa kabidada Chloe kakawa anapiga makelele, kanasema baba, mama yuko hai, mbona umenifungia huku na mama amechukuliwa? Lakini mzee wake ndo kwanza akawa anafunga mlango kwa misumari. Huyu mtoto akasema kwamba baba, iko siku nitakuwa nakwambia. Akaanza kumforce babake kutumia ile screwdriver kuweza kujitoboa yeye mwenyewe, na Hapa ndio mzee akagundua kwamba binti yake ana nguvu kuliko hata yeye mwenyewe. Hapa mzee akaamua tu kumfungulia binti yake kwa sababu kama akicheza atajikuta anapoteza maisha. Akamfungulia binti yake ambaye alikuwa ametumia nguvu nyingi na damu zilikuwa zinamtiririka puani. Akamwita Aren na akasema naomba umsaidie mwanangu kwa sababu hali yake sio nzuri. Na Chloe alipoweza tu kupata fahamu akawa anasema kwamba nimeweza kumuona mamangu yuko hai na alikuwa ananyanyaswa katika magereza. Lakini Henry akasema kwamba haiwezekaniki kwa sababu mamako alishafariki kitambo kirefu. Lakini mwamba Allen akasema kuwa mwanamke wako yuko hai katika milima inafahamika kama Madek. Hapo hapo Henry akawa amekasirika akasema wewe ndio ulimpeleka kule mwanamke wangu na ukaniaminisha kwamba atakuwa amekufa. Sasa hivi unaniambia kwamba yuko hai, una maana gani wewe? Hasa hapa Chloe ndo akaanza kuelewa, ina maana mzee Allen alikuwa anataka kumpeleka na yeye pia akapate mateso kama ambayo mama yake anayapitia. Kumbe huyu mzee sio mzuri basi. Mwamba Henry aliapa kwamba lazima aende akamkomboe mke wake, lakini wakati huo kabidada Chloe kaliweza kushuhudia kuna mapolisi wako nje ya nyumba. Kabidada kaligundua kwamba kumbe ni mwanamama Nancy alikuwa amewapigia simu polisi, ameleta malalamiko kuhusiana na hii familia ambayo inatumia uwezo wa kichawi. Sasa akaamua kumloga mwanamama, mazungumzo yote anayoyafanya naye Henry awe anayasikia. Kwa hiyo Henry akawa anasikia kila kitu ambacho mwanamama anaongea. Na afande akawa anasema kama kweli una uhakika humo ndani wanakaa wachawi, basi tutakwenda kuwapigia simu wale watu ambao wana uwezo wa kuwakamata na watawapeleka katika milima inayofahamika kama Madek. Huko ndiko ambako mama yake na bidada Chloe yupo. Hasa kwenye vyombo vya habari wanasemaga Madek Mountain ni maeneo ya amani sana, kumbe ni maeneo ya mateso, watu wote wenye uwezo wanateseka sana huko. Haya maneno kabidada Chloe kalipoweza kuyasikia, kakamwamrisha huyu afande akachukua peni kisha akamchoma nayo mwanamama Nancy katika jicho. Baada ya hapo akamwamrisha jamaa achukue bunduki na kisha ajipige nayo katika eneo la kichwa, lakini haraka sana Henry akamzuia. Sasa maafande walipokuwa wakisikia mwamba analia analalamika, wakajua kwamba mwanamama Nancy labda amemjeruhi. Haraka sana bana wakafyatua risasi kama zote na mwanamama Nancy pia alishambuliwa. Lakini mwamba Henry alitamani kutoroka na kabidada hapa waondoke waelekee mbali sana, lakini kabidada kakajitoa katika mikono kakarudi ndani. Basi alienda akaitazama picha ya mama wake kisha akatelepoti moja kwa moja mpaka huko mamake alipo, na alikuwa amekuja katika maeneo ya Madek Mountain, katika maeneo ambayo huwa ndo wanawaletaga watu wenye uwezo. Na huku bana, baada ya kumkuta mama yake, lakini pia mwamba Henry naye akatelepoti mpaka akafika katika maeneo ya Madek Mountain, na huku akamkuta mama amefungwa vibaya sana. Na dakika hizo hizo waliweza kumwona mwanasayansi mmoja akiwa anaingia ndani akiwa ameshika sindano. Jamaa Henry haamini kabisa kwamba mke wake yuko hai kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa amejua hivyo. Mwamba akachukua bunduki, hakuna mke wangu kupigwa risasi. Lakini ajabu ni kwamba huyu mhudumu katika eneo hili la maabara alikuwa hamuoni kabisa Henry wala Chloe, na yeye alikuwa anaendelea na mambo yake kama kawaida. Kiufupi ni kwamba hakuna cha kuwazuia chochote kile. Yaani mtu pekee aliyekuwa na uwezo wa kuwaona ni mwanamke Mary peke yake. Sasa akawa anamshuhudia jamaa anakuja na sindano, anataka kumpiga sindano. Mwanamama akawa analia sana akisema, Chloe, naomba unisamee mwanangu kwa kushindwa kukulea kutokea ulipokuwa mdogo mpaka umri huo. Mpongeze sana babako kwa shughuli kubwa aliyoifanya. Sasa ukweli ni kwamba Henry na bidada Chloe hawana uwezo wa kuonekana. Ile kitendo cha kuona kwamba mamake anakwenda kupigwa sindano ya hatari, basi akaanza kucontrol ufahamu hata wa yule mtu ambaye hana uwezo wa kuwaona. Yule jamaa akaanza kujichoma ile sindano yeye mwenyewe, lakini pia akamcontrol mpaka yule mlinzi aweze kumfungulia mwanamama Mary katika kile kifungo. Lakini wakati mwanamama Mary anataka kujitoa pale katika eneo la kifungo, wakasikia kana kwamba kuna mtu alikuwa anagonga hodi. Sasa mwamba Henry akagandisha muda kwanza, akaelekea pale nje kwenda kutazama, anagundua kwamba ni yule Agent Ray alikuwa yuko na timu yake wamekuja hapa ndani. Mwamba Allen anajua balala yule mwanamama, akasema tunatakiwa kuondoka hapa haraka sana, lakini kabidada Chloe kakasema siwezi nikaondoka nikamwacha mama yangu. Sasa Chloe kakaanza kumwambia babake, endelea kumchanganya pale Agent Ray, mgandishie muda hivyo hivyo wakati mimi namalizia kumuokoa mama hapa kwa kutumia ufahamu wa huyo afande. Sasa mwamba Henry akawa ametoka nje kana kwamba ni mtu fulani hivi wa tofauti kabisa, lakini mwanamama akatambua na akasema wewe tunakujua ni Henry, na kama ukiendelea kufanya lolote lile basi kuna hatari kubwa itakupata. Na mwanamama akasema tupatie mtoto wako tuweze kumlea kwa sababu anastahili kukaa katika maeneo haya ya Madek Mountain. Huku ndiko sehemu sahihi kwa yeye kuweza kulelewa na sio huko katika maeneo ya uraia. Mzee akasema hivi huku mnalea watu ama mnatesa watu? Hivi mnafanya mambo gani ya kijinga haya? Mnaona mlichomfanyia mke wangu? Ni katikati ya maongezi, mwamba Aren akawa amechomoa bunduki ya mwanamama Ray na akamnyoshea katika eneo lake la kichwa. Sasa huyu mwanamama hanaga pressure kabisa, akawa anaiangalia tu ile bunduki. Na huyu mwanamama Ray akaendelea kumwambia mwamba Henry kwamba fikiria mara mbili mbili juu ya maamuzi yako, kwa sababu kuna maamuzi unaweza ukayafanya akakukosti. Wakati hawa wanaendelea kufanya mazungumzo, tayari kabidada Chloe kakawa kameingilia ufahamu wa mlinzi mmoja hivi ili aweze kumuongoza mwanamama Ray mlango wa kuweza kutokea nje. Lakini ule wakati wanatoka, kuna mlinzi mwingine akawa ameshtuka kwamba mbona kuna mfungwa ni kama vile anatolewa katika maeneo haya. Ghafla tu bana akawa ameminya alarm na jengo zima hapa ndani wakawa wameshtuka kwamba huenda kuna mtu anatoroka. Haraka sana mwanamama Ray akatumia bunduki yake ile ambayo iko mikononi kwa mwamba Aren akamfyatulia mwamba Henry, lakini mwamba akatumia ule uzio wake ambao anautengenezaga. Huu uzio uliweza kuizuia tu risasi isiingie kwa nguvu, lakini ilipenya. Mwamba Allen anajua kisanga cha huyu mwanamama, akabadilika akawa invisible. Jamaa akawa amefyatuliwa fyatuliwa risasi kidogo, sijui kama hata ziliweza kumpata, ila alikuwa ametoweka katika ile eneo kimagumashi. Mwanamama Ray haraka sana akagundua kwamba ni kale kabidada Chloe kanakomsaidia mama yake kuweza kutoroka hapa katika gereza. Haraka sana wakaanza kukasakama, na huyu mwanamama hakutaka kabisa kumwacha huyu bidada, akaamua kumfyatulia risasi, lakini mwamba Allen akajitokeza kwa mbele. Kwa kuwa yuko invisible, basi Allen ndo akawa amekufa kwa niaba ya Chloe. Na mzee Allen akamwambia bidada Chloe kwamba mimi ni babu yako, mimi ndiye ambaye niliweza kumzaa huyo mama yako. Kwa hasira sana kabidada Chloe kakatumia nguvu zake kuweza kumwambia mwanamama Ray achukue ile bunduki ajiwekee yeye mwenyewe katika eneo la kichwa. Wakati huo kakaendelea kumhudumia babu yake na babu yake akawa amekata moto. Na mzee alikufa akiwa ameshika picha ya binti yake Mary. Aisee, akamshukuru sana Chloe kwa kuweza hata kumsaidia mama yake kuweza kutoka katika ile eneo japokuwa bado hajafanikiwa. Na alimwambiaga Chloe kwamba hakikisha unamtoa mama yako katika haya maeneo kwa sababu wewe ndio tumaini la pekee na mtu pekee unayeweza kumtoa mama yako hapa. Basi bwana aliyekuwa na uwezo wa kugandisha muda akaendelea kugandisha muda, afu anawafyatulia risasi. Mnapokuja kushtuka risasi tayari zimeshawaingia. Lakini kuna afande mmoja akawa ameshtuka kwamba hapa ni kama watu wanaingiliwa kiakili. Basi akaagiza kwamba droni zianze kufyatua makombora katika kile kituo cha Madiki Mountain. Mwanamama Mary alifanikiwa kukimbia umbali mrefu sana mpaka katika kufikia katika eneo la geti la mwisho kabisa ili aweze kutoka, lakini mtoto wake Chloe kwa kuwa alitumia nguvu nyingi akawa dhaifu na dhaifu mpaka kaanguka chini. Lakini akiwa hapo akawa anamsikia mama yake akiwa analia, anasema kwamba nifungulieni mlango, nifungulieni mlango. Na ukumbuke kuna kombora ambalo linatoka juu linakuja kulipua eneo hili lote. Na lakini bidada Chloe aliweza kumshuhudia pia baba yake alikuwa amepigwa risasi ya tumbo, akawa anawaza atafanyaje kuweza kumsaidia. Basi kaamua tu kujitutumua kuamka kutokea pale chini alipokuwa amelala. Akaingilia fahamu za hawa watu ambao ni wanajeshi na akawaamuru kufungua mageti yote katika ili eneo, na mwanamama Mary huyo akawa anachomoka zake. Kitendo tu cha mwanamama Mary kuweza kutoka nje ya hiyo nyumba, basi uwezo wake ukawa umeweza kurudi. Basi akatumia uwezo wake wa kukimbia kwa haraka akamsaidia binti yake na kuanza kukimbia naye. Sasa wakati huo mabomu ndo kwanza yanashuka. Naye mwamba Henry alitumia uwezo wake wa mwisho kabisa kuweza kumsaidia binti yake kwa kuweza kugandisha muda, lakini kwa sababu nguvu zake zilikuwa ni chache, angalau aliweza kupunguza spidi ya bomu, lakini walifanikiwa kutoka nje. Lakini kabidada kuja kumtazama baba yake, hali yake ilikuwa mbaya sana, kwa sababu kwanza amepoteza damu nyingi kutokana na ile risasi aliyokuwa amepigwa, lakini pia ametumia nguvu nyingi kuweza kusimamisha bomu. Baba akawa anatabasamu tu akijivunia binti yake kwa kusema hongera kwa kumsaidia mama yako. Basi mzee kabla ya kufa kwake alimpiga tano kidogo binti yake, na hiyo ndio ikawa ndio goodbye ya Wasela. Wakati huo mwanamama Mary ndio alikuwa anafika eneo la tukio, akakuta kwamba binti yake analia kwa kumpoteza baba. Kwanza mwanamama alikuwa amewaua wanajeshi wote ambao walikuwa wanamuinda binti yake, kwa kuanzia sasa hivi hakuna anayewawinda. Basi mama alimwahidi binti yake kwamba nitakupenda, nitakutunza na sitowahi kuruhusu chochote kibaya kiweze kukupata. Basi wakawa wamepaa angani juu sana wakitafuta eneo ambalo watakwenda kuishi kwa amani. Na mpaka kufikia hapo ndio inakuwa mwisho kabisa wa recap yetu siku ya leo. Asanteni sana kwa wote ambao tukopo pamoja, lakini kumbushe tu wewe ambaye bado hujagusa alama ya kusubscribe, hakikisha unagusa alama hiyo kwa sababu movie ambayo inakwenda kujili baada ya hii ni noma na nusu.